Kesi inakuwa kubwa na utalipa faini shekhe, mpaka aridhike. Nyimbo tu ya msanii akishtaki umemwibia nyimbo yake, kosa. Na wenyewe sheria zao wanazijua kwa mujibu wa kifungu che namba ngapi, unapata unaingia hatiani. Sasa kanambia kuna waziri mmoja wa mambo ya ndani Uingereza aliwahi kukaa mahabusu naye kawekwa jela. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na mgeni wa Kinigeria Uingereza, kakamatwa na watu wa uhamiaji, hayuko Uingereza kihalali. Kesi yake ikapelekwa mahakamani, lakini na kwa sababu waziri wa mambo ya ndani ndo mambo yake, yeye akaamua achukue hatua. Huyu mgeni kalowea hapa, kaingia Uingereza isivyo halali, mtimueni. Wenyewe sijui wanaita ndo patriation, sijui ndo nini. Akatimliwa, panda ndege huyo kwenu, toka. Lakini kesi iko mahakamani, siku inatajwa kesi, kesi namba ngapi, ya mwaka gani, mshtakiwa fulani bin fulani hayupo. Hakimu anauliza hayupo, inakuwaje? Ameondoka nchini kwa amri ya mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa wenyewe wanasema kuna mihimili mitatu ya dola, kwa taratibu wanazojipangia wenyewe, sio za Mungu. Kuna mihimili mitatu ya dola, kuna utawala, kuna bunge na mahakama. Hivi vitu kila kimoja kina uzito wake, huwezi kudharau mahakama. Jambo liko mahakamani, usitie mdomo wako. Yeye yuko kwenye utawala, akatumia utawala wake, mtoeni, katolewa. Mahakama ikatoa agizo, waziri akamatwe, awekwe ndani, ana kesi ya kujibu. Na kweli kakamatwa, akawekwa ndani. Waziri ukavuka kwanza kidogo, akawa mahabusu. Ndiyo, kwa sababu atafanyaje? Alikuwa kalewa, kosa. Lakini hapa wapi? Hapa Afrika atafanya hilo na jengine kuliko hilo, lakini madam kafanya mheshimiwa, it's not so bad, ni haki yake, yuko above the law na mambo mengine. Kule wanathamini sheria zao, mtu anakuwa makini kuheshimu na kufuata taratibu. Lakini huku kwetu hakuna formula, hakuna utaratibu. Mtu akishawahi ndo kawahi tu, anasema ujanja kupata, kuwahi hakuna maana. Kwa hiyo akishapata ndo kapata, hakuheshimiwi taratibu. Kumbe dini yetu yenyewe inatufunza tuheshimu taratibu. Aufu biluqudi,